Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Miale ya Afya, kipindi kinachokupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya jamii. Mwenyeji wako unaitwa Agnes Mbapo na kusihi fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili kuweza kufahamu mengi kuhusiana na afya ya jamii. Miale ya Afya leo hii itamulika namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inavyotekeleza uboreshaji wa huduma za afya ya msingi kwa jamii, hasa uimarishaji wa huduma za uchunguzi na utoaji dawa katika vituo vya kutolea huduma ikiwemo zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali za rufaa za mikoa. Uboreshaji huu unachagizwa na namna ambavyo serikali ya awamu ya sita imeongeza fedha na kuwezesha upatikanaji wa aina 290 za dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara muhimu na kufikia asilimia 51 katika bohari ya dawa MSD.
Toka tumeanza awamu ya sita imeingia madarakani, kumekuwa na maboresho makubwa. Kabla ya kuingia kwa awamu ya sita, kitu ambacho tulikuwa tunakumbana nacho kwa kikubwa, pamoja na mifumo kwamba haijaimarika, lakini tulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya bidhaa za afya. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, nafikiri kwa muda usiozidi miezi nafikiri miwili, ameingia mwezi wa tatu ameapishwa, lakini mwezi wa nne akaweza kutupatia bilioni 80 mara moja kwa ajili ya kununua bidhaa za afya, kitu ambacho kwa mimi toka nimekuwa mfamasia mkuu wa serikali na nimefanya kazi ndani ya MSD kwa zaidi ya miaka 11 haikuwahi kutokea kitu cha aina hiyo. Tumekuwa tukipewa fedha za dawa, lakini tumekuwa tukipewa kidogo kidogo. Ikizidi sana ni bilioni 20, haijaitoka zaidi hapo. Kwa alivyoingia Mheshimiwa Rais, kwa kweli baada ya kusikia na passion aliyokuwa nayo na upande wa bidhaa za afya kuhakikisha wananchi wanapata dawa, kwa maana ameonyesha passion kubwa sana kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaimarika na wananchi wanatibiwa. Kwa hiyo alivyopata konsani kwamba kuna uhitaji wa fedha, alikuwa mtu wa kwanza, alituita akatusikiliza na akaweza kutoa bilioni 80 once mara moja, kwamba bilioni 80 zikatoka mwezi wa 4 tukazipeleka MSD, zikaanza taratibu mbalimbali za manunuzi. Hatukuweza kufanikisha sana matumizi ya zile fedha kutokana na changamoto za ndani ambazo zilikuwepo mle ndani, lakini bado tuliweza kupata nafasi sasa kuanza kuonekana tuna uwezo wa kuaminika, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tuliweza kufanikiwa baada ya kuweza kupata zile fedha ni kuongeza sasa hamasa ya kuweza kuirudisha taasisi ya MSD kuaminika na supplier wake, kwa sababu sasa ikawa ina fedha. Kwa hiyo kumekuwa kuna maboresho makubwa sana kupatikana kwa fedha kwa ajili ya kuhakikisha bidhaa za afya zinapatikana. Na kwenye msingi mzima wa mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya, fedha ni kitu cha msingi sana, kwa sababu bidhaa zote tunanunua. Hatupewi bidhaa kama kwa hiyo vyote tunanunua. Kwa hiyo upatikanaji wa fedha ni eneo la kwanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikiwa naongea naweza nikatoka na kusema kwamba Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake kwenye eneo la upatikanaji wa fedha kwa ajili ya bidhaa za afya. Wamelitendea haki na fedha zimepatikana. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni taratibu sasa za kuiwezesha MSD kuendelea kuimarika ili iweze kupata hizo fedha, hizo dawa, kutumia fedha vizuri kuweza kupata dawa. Kwa hiyo kingine ambacho sasa tunajivunia kwa awamu ya sita, mara baada ya kuingia, pamoja na changamoto za kifedha kuwa zimetatuliwa, kulionekana kuna changamoto za kiuongozi ndani ya bohari ya dawa ambazo nazo Mheshimiwa Rais aliweza kuziona, na baadaye nafikiri mwaka 2022 mwaka huu mwezi wa 5 akafanya maamuzi, mwezi wa 4 akafanya maamuzi ambayo kwa kweli yametusaidia baada ya kufanya uteuzi wa mkurugenzi mpya wa MSD pamoja na mwenyekiti wa bodi, ambao nao kwa pamoja sasa tunaweza tukaona wanaanza kuwa kuna ari ya kuweza kurudisha taasisi kwenye mstari na kuweza kupata bidhaa za afya za kutosha. Na kitu ambacho wamekifanya, najua atakuwa ameeleza mengi, lakini sana sana ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mikataba ya muda mrefu ya upatikanaji wa hizi bidhaa.
Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu ukiwa na fedha lakini kama huna mikataba ya kuweza kununua bidhaa nyingi kwa wakati mmoja, unaweza ukawa bado unapata changamoto kubwa sana. Kwa sababu fedha ni nyingi na manunuzi ni makubwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na bidhaa za kutosheleza nchi hii kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima uwe na mikataba ya muda mrefu na unaendelea kuzinunua taratibu. Ni jambo ambalo tunawashukuru sana MSD, wameweza kulifanyia kazi na wameleta taarifa na tumeona kwamba kuna mwanga ambao unaenda kutokea chini ya usimamizi wa hii awamu ya sita.
Eneo jingine la maboresho ya huduma za afya, hasa upatikanaji wa vifaa vya uchunguzi na dawa, ni kuhuisha mifumo ya maoteo ya huduma za afya kutoka utumiaji wa makaratasi hadi kutumia vifaa vya electronic. Hili limesaidia kurahisisha huduma hizo kwa wananchi.
Tumeweza kufanya maboresho kwenye eneo la mifumo kwa ajili ya kufanya maoteo. Tumehama toka kufanya maoteo kwa njia ya makaratasi, sasa tunafanya maoteo kwa njia ya mifumo kutumia mifumo ya kielektroniki. Hii yote ni kuhakikisha kwamba unakuwa na taarifa ambazo unazipata kwa wakati na unaweza ukazifanyia kazi, yani kuzichakata na kupata majibu kwa haraka zaidi kuliko kupekua makaratasi. Kwa hiyo ni maendeleo ambayo tumeweza kuyaona. Aidha, vile vile kwa upande wa kuimarisha mifumo na elimu tumeweza kuboresha nyenzo kwa ajili ya kufanyia kazi. Tumeweza kutoa mwongozo wa matibabu ambao ni bora zaidi, haujawahi kutokea ndani ya nchi hii toka tumeanza kutengeneza miongozo ya matibabu, ambao umekuwa kidogo shirikishi na umewezesha dawa nyingi kuingia na kiasi cha kuwezesha wananchi kupata matibabu. Mpaka dawa za uviko zimeweza kuingia kwenye mwongozo wa matibabu. Tumeweza kuandaa miongozo mbalimbali ikiwepo namna ya kumonita misamaha, kufuatilia misamaha ya wagonjwa, kwa sababu sekta yetu ya afya inatibu watu wengi sana kwa msamaha. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza miongozo ya aina hiyo, lakini miongozo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama madaktari wanakaa vikao, wanajadili na kuhakikisha bidhaa za afya zinasimamiwa vizuri, tumefanya. Na chini ya uongozi wake tumeweza kufanya kaguzi mbalimbali kwenye vituo vya afya. Waandishi wa habari ni mashahidi, mlipata majibu wakati wa Mheshimiwa Waziri Gwajima akitoka na yale majibu, mmeweza kuona. Yote haya ni mafanikio ambayo yametokea katika kipindi hiki na kujua maeneo gani yenye uwezo ili yaweze kufanyiwa kazi, na ameendelea kufanyiwa kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kiujumla kwenye eneo la usimamizi wa bidhaa za afya, kuanzia upatikanaji wa fedha, kuanzia kutengeneza mifumo ya kuweza kufanya maoteo na kupata hizo bidhaa, pamoja na kusimamia kile kinachopatikana kufika kwenye vituo kwa maana ya ukaguzi, tumepiga hatua kubwa katika kipindi hiki kifupi ambacho tumeweza kuwa tunashiriki kuhakikisha kwamba Tanzania na Watanzania wanapata huduma, tukitii walau ile passion ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha huduma za afya zinaimarika nchini. Aidha, niongelee kidogo kwenye eneo la vifaa tiba ambalo tumeweza kulifanyia kazi na Mheshimiwa Rais kama alivyoingia, nafikiri wote ni mashahidi. Alivyoingia awamu ya sita, baada ya kufanya mabadiliko makubwa kuanzia kwenye eneo la kupambana na uviko, akaweza kuaminika kimataifa na wakaweza kuona kuna haja ya kutusaidia, tukapata fedha za uviko. Nafikiri ni maarufu fedha za uviko, lakini kiuhalisia ni juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha tunapata hizo pesa. Baada ya kupata zile pesa kuna vitu vingi sana vimetokea, na imani mtakuwa mmeweza kusikia manunuzi makubwa, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa miundombinu mbalimbali kwenye eneo la afya umetokea. Lakini mimi nitaje vitu vitatu ambavyo kwa kweli ni vizito. Cha kwanza ni kuwezesha huduma za uchunguzi kuimarika, kwa maana huduma za uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ndani ya mwili. Na kwenye hili tunampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais alivyoamua kuleta zile fedha na kuwezesha ununuzi wa vifaa ambavyo vinaweza vikatusaidia kutambua magonjwa. Kikubwa ni manunuzi ya MRI, ni mashine ya hali ya juu sana katika kupima magonjwa ndani ya mwili. Na kwenye hili ulikuwa huwezi kuisikia MRI sehemu yoyote, ulikuwa unaweza ukaisikia MRI sehemu moja tu, labda Muhimbili na Aga Khan, lakini sasa zinaongezeka 4 ambazo zitatuwezesha sasa kufanya vipimo kuwa rahisi na watu kutosubiri kwenye foleni kwa ajili ya kupata hiyo huduma. Na kingine ambacho tumekiona kwenye eneo la uchunguzi ambalo nataka niliongelee ni pamoja na manunuzi ya CT scan. Tunafahamu CT scan ni kipimo cha juu ambacho kinahitaji utaalamu na gharama kubwa kuweza kupata hicho kipimo. Lakini sasa kwa uwezo wa Mheshimiwa Rais kushawishi na kupata fedha ambazo tumeweza kuzipata kupitia uviko, Zimetuwezesha kupeleka CT scan kila mkoa. Kwa hiyo huhitaji kusafiri kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam kupata huduma ya CT scan, wala huhitaji kusafiri kutoka Kagera uweze kuja Dar es Salaam upate huduma ya CT scan. Sasa hivi ndani ya mkoa wa Kagera kwenye hospitali ya mkoa utapata huduma ya CT scan. Kwa hiyo zaidi ya CT scan 28 zimenunuliwa mara moja na ni fedha nyingi. CT scan moja sio chini ya bilioni 3 na kuendelea. Kwa zimeweza kununuliwa, na kwa sababu Mheshimiwa Rais ameonyesha nia kuhakikisha kwamba tunawakomboa Watanzania wanyonge wasiweze kusafiri kwa kiasi kirefu. Eneo jingine ni manunuzi ya X-ray. Nafikiri ni eneo ambalo nao tumesikia tumenunua X-ray nyingi sana, zaidi ya 65 zimenunuliwa, na kwa hiyo sasa hivi tunachopambana nacho ni ukamilishwaji wa yale majengo kwa ajili ya kuhakikisha hizo X-ray zinafanya kazi.
Serikali kupitia Bohari ya Dawa nchini MSD imeendelea na majukumu ya ununuzi, utunzaji na usambazaji wa zaidi ya aina tofauti za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Je, ni upi mpango wa kufanya ukarabati wa vifaa hivi ili viweze kutoa huduma kwa muda mrefu pamoja na kutoa ajira za wataalamu wa maabara na wafamasia?
Katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, tumeweza kupata wataalamu almost 650 wameweza kuajiriwa kwenye kada ya dawa. Sasa ni wengi, ukiangalia kwa kipindi cha nyuma nafikiri zaidi hata miaka mitatu minne huko nyuma tukuweza kupata wataalamu wengi kwa kiasi hicho, lakini tumeweza kupata wataalamu 650. Hatusemi kwamba wametosha, lakini walau wametusaidia kupunguza gap ambalo kwa kweli lipo ni kubwa. Lakini tumeweza kupata wataalamu hao na tumewasambaza, wameenda kwenye vituo mbalimbali. Kwa hiyo wanaendelea kusaidia kuhakikisha kwamba bidhaa za afya zinasimamiwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba utaalamu unaohusiana na masuala ya uelewa kwenye bidhaa za afya unaweza kuwa unasimamiwa vizuri zaidi na kutolewa kwa wagonjwa.
Cha kwanza, kuendelea kwenda na wakati, kwa sababu mashine zinabadilika, teknolojia inabadilika. Hatuwezi kubaki kwenye mashine hizi labda miaka 10, 15 ijayo. Lakini vile vile hatuwezi kuwa sasa tunapoteza fedha za serikali kubadilisha mashine kila wakati. Kwa hiyo ya kwanza, way forward ni matunzo, planned preventive maintenance. Na bahati nzuri sana katika hicho sisi tuna jukumu la kununua baadhi ya vifaa au spare tunaita zile za kusaidia ku repair, kuwa na wataalamu kutoka kwa watengenezaji wa mashine, lakini kufundisha wazawa, kutufundisha sisi tuweze kuzifanyia maintenance, ndio. Lakini kuwa na mpango ambao mara nyingi inapendeza zaidi ukitokea kwenye vituo vyenyewe wanatengeneza mpango wao, ili si tuwe tunatoa kinachohitajika kuhakikisha kwamba ule mpango unaendelea. Ya pili ni kuhakikisha kwamba pale ambapo mashine ina changamoto inarekebishwa. Sasa kuna zile ambazo itafika kwamba haziwezi tena, kwa maana bohari itaenda kuwa na mpango wa kununua mashine nyingine ambayo ita replace ile, ili tusiharibu utendaji wa mini upatikanaji wa huduma za uchunguzi za maabara. Halafu vile vile sisi ni kuboresha sasa kama bohari. Bohari tuna changamoto zetu. Sasa katika kuboresha ile kwamba sisi tuwe wanasema tuwe mhudumu mzuri, maana yake hata humu ndani sisi tuna mipango yetu ya muda mfupi na mrefu. Kwa mfano ya kwanza, ili tusiathiri upatikanaji wa bidhaa, tunajiorganize humu ndani. Nadhani mshasikia maagizo, tunajiorganize kuangalia muundo uliopo unaendaje ili tuwe na wataalamu wanaofaa. Kwa mfano kuna eneo la wataalamu wa maabara, wataalamu wa mionzi, wataalamu wa vifaa, tunaita biomedical engineer. Ni watu ambao miaka ya nyuma hawakuwa wengi, lakini sasa hivi tumegundua uhitaji wao ni mkubwa. Kwa hiyo hata sisi kama nani bohari tayari tumeshawasiliana na serikali, kuna wengine tumeshawaomba watu waajiri sisi waletwe hapa, unaona? Lakini vile vile katika hiyo eneo la ndani kwetu sisi ni kuboresha mifumo ambayo itasaidia kufuatilia. Wanasema una track utendaji wa zile mashine ili usije ukawaletea wao matatizo kutokana na kutoa na bidhaa.
Wataalamu wa maabara kutoka katika baadhi ya vituo vya kutolea huduma za afya mkoani Morogoro na Dar es Salaam wamesema uwepo wa vifaa vya kisasa vya kutolea huduma za afya, hasa vifaa vya uchunguzi katika vituo hivyo, vimeboresha huduma kwa kutoa majibu sahihi na kuokoa muda wa kuwahudumia wagonjwa wengi zaidi.
Kwa kipindi cha sasa, katika serikali ya sasa, bohari ya dawa imetusaidia upatikanaji wa mashine. Kuna mashine ambazo tumepewa kutoka katika bohari ya dawa ambazo ni mashine ya hematology na mashine ya Clinical chemistry. Tumezipokea kutoka katika bohari ya dawa ambazo zitatusaidia kupima vipimo mbalimbali kwa wateja wetu. Hali ya utendaji wa kazi inaelekea vizuri kwa sababu kwa sasa baada ya kupata hizi mashine na upatikanaji wa reagent umekuwa ni rahisi kwa sababu tunazipata kutoka MSD. Kwa hiyo vipimo, wagonjwa wetu hawezi kukosa vipimo, wanavipata kama inavyostahili, wakiandikiwa vipimo wanapata kutokana na mashine zipo kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu.
Hivi karibuni serikali imejitahidi sana kuboresha huduma zetu. Mfano sisi hapa kituo cha afya Magomeni tumeweza kupata mashine karibia ni zaidi ya tatu. Tumepata mashine ya full body picture ya kwanza na hii ya pili. Kabla ya kupata hizi mashine tulikuwa na mashine ndogo. Ile mashine kidogo ilikuwa inatusumbua kwenye kupata vitendanishi. Lakini baada ya kupata hizi mashine mbili tumekuwa tukipata vitendanishi muda wote ambavyo vipo MSD. Kwa hiyo tuna hii mashine ya kwanza ambayo kiti moja inafanya au inaweza kupima watu 450. Kwa hiyo na vitendanishi vyote vimekuwa vikipatikana kwa muda mwafaka. Kwa hiyo huduma sasa hivi ya full body picture hapa Magomeni imekuwa tena sio changamoto. Kwa hiyo wagonjwa wanakuja wanapata huduma mapema, kwa haraka, lakini kwa uhakika, kwa sababu hizi mashine pia ni nzuri sana.
Tumepokea mashine tatu ya urine analyzer mashine, hematology mashine na chemistry mashine. Lakini huko nyuma hizi mashine zilikuwa hazipo. Kwa hiyo tunashukuru serikali imeliona hilo, imetuletea mashine. Kwa hiyo katika ufanisi wa kazi huduma imeendelea kuwa nzuri.
Huduma za maabara katika kituo cha afya Kigogo kwa kweli naweza nikasema ni nzuri zaidi, zimeboreka tofauti na hapo awali. Sasa hivi tuna mashine za kisasa kama unavyoziona hapa mbele. Hizi mashine ni mashine za kisasa kabisa za digital. Kwa hiyo zimesaidia katika kupunguza adha ya wagonjwa wetu, na sisi vile vile zimetupa nafasi ya kuweza kutoa huduma ambazo ni bora.
Baadhi ya wakazi wanaopatiwa huduma katika vituo hivi hawakusita kuipongeza serikali kutokana na uboreshwaji wa huduma za afya katika vituo vya afya ukilinganishwa na kipindi cha awali.
Nimekuja kwenye kituo cha afya tangia asubuhi saa 4 mpaka sasa hivi naelekea kuondoka nyumbani. Kwa kifupi, huduma ya hospitali sasa hivi tofauti na zamani. Huduma za afya tofauti na zamani. Sasa hivi unawahi kuondoka mapema. Unaweza ukaja asubuhi saa 4 ukaondoka zako saa 6, saa 7, tofauti na zamani. Unakuja zako saa 4 unaondoka zako saa 10.
Nimekuja saa 4, nimepokelewa vizuri, nimepewa huduma nzuri. Jambo la kushukuru, huduma zimeboreshwa tofauti na zamani. Kija zamani unafika saa 4 au unafika asubuhi, unaweza ukatolewa saa 9 jioni au saa 10. Ila sasa tunashukuru Mungu, huduma kidogo mama ametuboreshea. Ni jambo la kushukuru.
Nimekuja hapa kwa sababu ya huduma iko vizuri tofauti na mwanzo. Yaani mwanzo ulikuwa ukija unakaa sana, unakaa muda mrefu, lakini kutokana na uboreshaji alioboresha rais wetu, mama yetu, kwa hiyo sasa hivi huduma ziko vizuri, yani unakuja, unasikilizwa haraka, unahudumiwa faster, unarudi nyumbani mapema. Hivyo yani ndio maana nimetoka kule nimeamua kuja huku.
Lakini katika huduma nilizozipitia hapa nimekuta kuna maboresho makubwa sana. Ndani ya nusu saa nimepima macho, ndani ya nusu saa hiyo hiyo nimepata macho, na hapa nakwenda nyumbani nina miwani yangu niko nayo, naondoka nayo. Hilo la kwanza. La pili, nimekuja na matatizo ya tumbo hapa kwa dokta nimemuona, na nimekuja kwa maabara hapa wamechukua vipimo, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya ndio mmenifikia nyinyi ambao ni watu wa mahojiano mnanioje, na hapa naendelea kusubiri majibu, lakini nafikiri majibu ndani ya dakika 10 15 nitakuwa nimeyapata. Kipimo kwa kipindi kile unaweza ukakaa, kwa sababu mfumo ulikopo ni wa analog, anasema ulikopo unaenda slow sana, lakini kama sasa hivi kuna digital, mara tu unaambiwa nenda kule, majibu yako utakuta kwa mbele, na kweli ukienda kwa dokta unakuta majibu yako kwa mbele yameshatokea. Kwa hiyo hapo napaona kuna mabadiliko makubwa sana. Serikali ninachokiomba kwa sasa hivi Ni kuendelea na huduma hizi hapa mjini na kuendelea na vijijini, kwa sababu wengi wetu sisi hapa tumetoka vijijini. Kwa hiyo hii hali ambayo tunaikuta hapa mjini tunaomba na kule vijijini, yani izidi hata kama mara mbili, mara nyingi tunaenda vijijini kule na kuta uwezo ni mdogo sana. Kwa hiyo wale wazee kule vijijini tunaomba nao waongezewe huduma kidogo tupate nafuu.
Huduma za uchunguzi zinaendelea hapa. Mteja anapata majibu yake kwa muda mfupi sana. Changamoto ni upatikanaji wa vitendanishi. Ipi mikakati ya kukabiliana na changamoto hii?
Tanzania tumekuwa tukipokea misaada toka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea misaada toka wadau mbalimbali kiasi cha kwamba unaweza ukakuta mkoa wa Dodoma katika vituo vyake vikawa vina mashine zaidi ya aina hata 6-7 ambazo sio rahisi kwa kila mashine kuitafutia reagent ya kwa sababu mashine nyingi mifumo yake tunaita ni mfumo ambao kwa kitaalamu wanaita ni closed system. Closed system maana yake huwezi kununua kitendanishi alichozalisha Daudi ukaingiza kwenye mashine aliyotengeneza Juma, hutaweza. Kwa lazima umtegemee Daudi kufanya hiyo kazi kupa vitendanishi. Kwa hii ndio changamoto ambayo tumekuwa tukiipitia kwa muda mrefu. Mkakati wa wizara ni kufanya kitu tumekifanya na tunaendelea kurekebisha ili kuhakikisha kwamba tunanunua hizo mashine. Tumefanya kitu kinaitwa lab standardization equipment. Kwa hiyo tumehuianisha, tumestandardize zile mashine za maabara na tumeshatoa sasa maelekezo kwamba mashine kwenye ngazi ya mkoa zitakuwa za aina hii, labda za kampuni hii. Mashine ngazi ya hospitali ya halmashauri ni kampuni hii za aina hii. Mashine ngazi labda ya zahanati zitakuwa za aina hii. Kwa hiyo kutokana na zile kampuni sasa tukitangaza tenda tunapata mashine ambazo zinakuwa za aina moja kwenye level fulani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuzinunulia vitendanishi. Kila mashine, kwa hiyo mnakuwa mnanunua vitendanishi mkijua hivi ni kwa ajili ya eneo hili. Lakini kabla ya hapo ulikuwa huwezi kununua mashine kwa sababu unanunua vitendanishi unaleta Dodoma vinatosha kwa mashine ya labda iliyopo kituo cha afya Makole. Lakini zile vitendanishi ukipeleka mashine iliyoko, mashine kama ile ya Makole la ni kampuni tofauti, ukiweka iko general haitatumia vile vitendanishi kwa sababu ni tofauti kampuni. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho kimekuwa kikitupa changamoto kubwa sana, lakini mkakati na suluhu yake ndiyo hiyo ambayo tumeenda kwenye mfumo wa kuanza kuzistandardize. Tuna standardize lab standardization, then tuna imani tutafanya hiyo, tutaweza kupata. Lakini vile vile kulikuwa kuna mwendelezo mwingine ambao kama wizara tunaufanya, tuna imani utatusaidia. Tunataka kushirikisha sekta binafsi kwenye kutoa huduma za maabara, lakini ushirikishaji ambao tunauangalia sasa ni kuona kwamba zile mashine ambazo tumezistandardize tunaingia kwenye mikataba ambayo huyu mtu tunafunga hizo mashine, lakini atakuwa tayari kutuletea reagent kupitia MSD kila zinavyohitajika ili kuhakikisha hizo mashine haziwezi kusimama. Hiyo tumeshaifanya tayari kwenye eneo la mashine za X-ray. Sasa hivi tuna vituo 28 vipo kwenye huo utaratibu. Tuliingia mkataba kama miaka miwili iliyopita, toka nafikiri kwenye tulivyoanza awamu ya 6 tuna zaidi ya mashine 20 zimekuja zimefungwa katika utaratibu huo na zimeonyesha ufanisi kwa sababu zinafanya kazi kwa zaidi ya 95%, kwa sababu hata ikipata shida aliyetufungia ile mashine anakuwa wa kwanza kuja kuirekebisha iweze kuendelea kutoa huduma. Ndicho ambacho tunakifanya kutatua tatizo la vitendanishi nchini na vipimo.
Sasa naweza nikaizungumzia katika sura tatu. Sura ya kwanza ni kuwa na uzalishaji wetu wenyewe, si ndio? Kama Bohari. Na bahati nzuri sana Bohari ilishaanza. Ina kiwanda kwa mfano hapo cha maski, si ndio? Inatengeneza kiwanda cha gloves kule Idofi kule Makambako. Na bahati nzuri vile vile ni kwamba kinachoendelea kwa upande ule tuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinakidhi matakwa yote ya kisheria na kiusalama. Kwa Idofi sasa hivi kinachofanyika kikubwa ni kuboresha kwamba tuwe tunakidhi mahitaji yote ambayo kiwanda kikianza kazi kisiwe kina maswali au kina mawaa tunasema. Kwa Idofi mpango wetu ni kwamba kabla ya nusu ya, yani kabla ya mwezi wa 6 hiyo imefika kiwango ambacho tunazalisha na tunapima bidhaa ikiwa ina ubora kabisa manake itatoka. Hiyo manake ni gloves. Halafu nyingine ni ambayo mask ambayo tayari tunazalisha, si ndio? Lakini vile vile kuna viwanda vingine ambavyo tayari MSD imeshaanza kutengeneza, yani kama tunasema tunajenga, si ndio? Kwa mfano kiwanda cha vidonge, kuna kiwanda cha hizi tunaita lotions, yani dawa za ngozi, kuna dawa za maji hizi syrup. Kwa hivyo viwanda vyote mipango ipo na ilishaanza. Hamna kitu, sio kwamba ni kitu kipya.
Lakini sasa hatukuishia hapo. Unajua bohari ina majukumu manne. Sasa usipoangalia ukajipanga, utashika moja, mengine yatafanya nini? Yatakuponyoka. Sasa tulichofanya pia katika mkakati huo, kuna eneo ambalo tunafanya ubia. Kwa tuna mradi wa ubia. Tena bahati nzuri sana mradi wetu mmoja wa ubia ambao tunategemea kujenga pale Kibaha. Tuna ardhi kubwa eka 100. Ni mradi wa viwanda, si ndio? Ule ubia, ule mradi ni wa dawa, lakini pia kuna mradi mwingine ambao utakuwa Mwanza ni wa bidhaa za pamba. Lakini hiyo yote hiyo miradi miwili ni kwamba ni ya ubia na sekta binafsi. Kama mnavyojua, ni vizuri kushirikiana na sekta binafsi. Wale ni wazoefu, wale ni aggressive, si ndio? Na wale wanaweza kuwa na wataalamu zaidi ambao kutoka sehemu mbalimbali ambao wataweza kuangalia sio tu kuzalisha, kutafuta masoko, kupunguza gharama za uendeshaji, kuwa na teknolojia mpya na ile wanasema flexibility au uhuru katika kuwa na mbinu tofauti za kuhakikisha kwamba biashara inakwenda. Kwa mradi ni kusema ukiondoa ule wa Idofi na huu wa maski, ule ni mradi mkubwa ambao tayari maandiko yake yameshapita kote. Nyingine sasa, kuna viwanda ambavyo tayari vipo. Kwa mfano cha Keko hapa jirani ni kiwanda ambacho tunashirikiana nacho, tunafanya nacho kazi kwa karibu na ni mali ya serikali. Kwa hiyo hata baadhi ya wataalamu wetu wako pale wanashirikiana na Keko kufanya kuhakikisha kwamba Keko inaendelea. Na mpango na makubaliano ni kwamba kama serikali itaridhia, tutafanya kazi kwa karibu zaidi kuhakikisha kwamba tunapunguza ile kuagiza. Na cha mwisho sasa, pamoja na uzalishaji, kwa sababu sisi kama MSD au Bohari ya Dawa ni mmoja wa wanasema mbia mkuu au mdau mkuu wa kuboresha uzalishaji wa ndani. Hasa tunafanyaje? Tumekutana na wazalishaji wa ndani, si ndio? Kwa mfano mwezi huu nadhani siku chache zijazo kutakuwa na tenda ambayo itakuwa inaangalia wazalishaji wa ndani tu. Sio unasema unatangaza kwa umma kwa mtu yote, yani mzalishaji wa ndani tu. Kwa sababu tumejifunza kutokana na ugonjwa wa COVID kwamba mipaka ilifungwa, hata kupata vitu inachelewa. Na kingine labda nikusema ni kwamba tuko open au tuko wazi kushirikiana na wale ambao wana nia ya kuja kuzalisha hapa. Tumepokea wageni wengi sana, wale wenye nia tunaendelea nao, kwa kifika sehemu ambayo tunaweza sasa tukaanza kufanya kazi ya ubia pamoja inaendelea. Ila kinaweza kutoa ujumbe mkuu ni kwamba kama tunataka kufanikiwa, ushirikiano na sekta binafsi ni muhimu sana.
Serikali imeendelea kuhakikisha kuwa upatikanaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya kutolea huduma za afya unakuwa wa kuridhisha. Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Na hapa ndivyo ninavyofikia tamati ya kipindi hiki kwa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki, mimi ni Agnes Mbapu. Usikose kufuatilia kipindi cha Miale ya Afya juma lijalo ili kuweza kufahamu masuala mengi zaidi yanayohusiana na afya ya jamii. Afya yako mtaji wako. Afya yangu kipaumbele changu.